The money that I make in a day ni salary yako ya 2 years. Nonsense. Mimi huwezi niongelesha ujinga. You can be the best person mwenye unajua kuongea Kisungu mzuri na Kiswahili mzuri, but you can never be me. Hiyo ndio shida yenu. Hiyo ndio inawaumanga. You can never be me. The money I make in an hour, you will never make in your life. So stop. Hiyo ujinga yenu mchukulie mama zenu. Mama mkuje mniambie venye watu wanatafutanga pesa. Ukishinda hapo you are electrifying my English, then you are very wrong. Unafikiria wa Chinese wanajua kuongelea English? Unafikiria wa Spanish, they know how to talk English. The Chinese, they don't know how to talk English. Wajerumani hawajui kuongea English. You think you are here to put a burden on a black man, that a black man should speak an English as if ni lugha yake. For what? Mimi ni Mkisii bana. You should shame me if I can't speak Kisii. But you should never shame me if I can't speak English. You are very wrong. Hiyo ndio ujinga yenye imewarudisha nyuma nyinyi wa Afrika. Mko na akili potofu. Chinese, they can't speak English.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa atakuwa King Master ndiye anachukua Cheche, anamchukua hadi kwa park station, anakuja anapata Cindy amelala. That's beautiful. That's very beautiful. Na nyinyi mko hapo mmeng'ang'ana. Cindy is living her life. Hey, maybe I would support any couples that they are doing everything to survive. I'm very happy for them. Very happy. I'm very happy for them. Very, very, very. Mnitumie well, utatumia well ukiwa comment section. Hey. Mwende kuandika huyu ujinga yenu huku chini. Mimi si mnachuanga mimi ni yule mwenye I don't give a fuck or give a damn about whatever you say. Mimi ukiongea hivyo, no, the moment you are typing that, I'm still making money. Let me tell you that. Hiyo ndio inakuumanga. Unaongea na mtu mwenye ana make money. The money that I make in a day ni salary yako ya 2 years. Nonsense. Mimi huwezi niongelesha ujinga. You can be the best person mwenye unajua kuongea Kisungu mzuri na Kiswahili mzuri, but you can never be me. Hiyo ndio shida yenu. Hiyo ndio inawaumanga. You can never be me. The money I make in an hour, you will never make in your life. So stop. Hiyo ujinga yenu mchukulie mama zenu. Mama mkuje mniambie venye watu wanatafutanga pesa. Ukishinda hapo you are electrifying my English, then you are very wrong. Unafikiria wa Chinese wanajua kuongelea English? Unafikiria wa Spanish, they know how to talk English. The Chinese, they don't know how to talk English. Wajerumani hawajui kuongea English. You think you are here to put a burden on a black man, that a black man should speak an English as if ni lugha yake. For what? Mimi ni Mkisii bana. You should shame me if I can't speak Kisii. But you should never shame me if I can't speak English. You are very wrong. Hiyo ndio ujinga yenye imewarudisha nyuma nyinyi wa Afrika. Mko na akili potofu. Chinese, they can't speak English. The Spanish cannot speak English. Na wewe umeshinda hapo, you are judging your fellow black man eti hawezi ongea English as if English is the achievement of the whole world. Nonsense. Hiyo ndio akili potofu yenye mko nayo yenye haiwezi endelesha na maisha yenu nyinyi. Endelea kukua na hiyo akili potofu nyinyi yenye haina maisha. You will speak your good English while I'm making my money. Nonsense. Mimi bibi zangu hawaombelei. They are living a good life. Si kama wewe ng'ombe hii. Bwanako alikupea 150K lini? Ama alikupea 200K lini? Ndio ukuje uniongeleshe. Mimi si rika yenu. Mimi hamwezi nipea pressure. Kama bwanako amekupea 200K recently, then unaweza niongelesha. Kama alikupeanga 1 million recently akakwambia that's for you to do whatever you want to do, then you can talk to me. Lakini kama hajai kupea, don't talk to me. Na kama bwanako anakudate wewe peke Kama bwanaka anakudate wewe peke mwingine bana. Hiyo ujinga mtachukulia mwingine. Me life the life that I live is not your, si life ya kwenu. Waenda mtafutane na watoto wa kwenu wenye mlisomanga na wao mshindane English contest. Nani anaongelea English poa kuliko mwingine? Mimi msinilete. Mwende mtafutane watoto wa kwenu mwenye mlisoma na wao high school, mshindane English contest. Mimi si yuko. Mimi napishana na akina Diamond yuko na akina Messi yuko wenye they don't speak English but they still make money. Nonsense.
How long will you stress your man?
Of course, the rest of my life. I know that.
I'll stress you every day and it won't stop.
I know that. That's no news, baby girl. You do that every day. Because you are a baby girl.
Yes, mimi ni baby girl.
I know that.
Unaduni uko live?
Niko live ya, acha niongeleshe na Mombasa yangu.
Sawa, bye.
Bye. Unapika nini?
Hmm?
Unapika nini?
We will surprise you.
Okay. Timukis, mkis nini? Ivan wewe. Ndio washa matako ya mamako, acha kuniandikia ujinga. Acha kuongelesha wajinga huko. Unajua hawa wajinga wanafikiringa mimi I make. Hey, when I will show you my paycheck, my friend, for a year, utauza babako na mamako na muuze figo zote za kwenyu na babu yako na we nonsense. You think me I'm like you? Mimi I will never be like you. You broke broke, mimi siwezi kuwa kama nyinyi ng'ombe hizi. Me I will never. Ndio maana niko na kiburi because I will never be like you motherfuckers. And I will never be even like your brother mwenye ako US. Because I make so much money that I naweza lipa huyo brother yako mwenye ako US na babako bado mwenye ako Kenya. Nonsense. Mimi msiniongeleshe vibaya by the way, sinanga time yenu. It will surprise you. You will surprise your mother. Ukimwonyesha kinembe yako yenye imetobolewa. Nonsense. Hata hujui kutype jina Walmart na unaandika hapo. Shenzi. Mimi si mjinga kama nyinyi. Let me tell you this.
Nini wamefanyia niwapige?
Wachana na hao babe. Mimi have stayed in the US since 2013. So I know every loop and every way of making money. You can look at my history. Simu Google, simu kona Google. Go Google my name. You will find out what I've done in the last 10 years or 20 years. Nonsense. And you can even find out how much I'm paid. Simwende muangalie pesa ngapi nalipwa. Pesa yenye nalipwa mimi nikikocholea wewe, nikikocholea na babako na mamako kwa mdomo, bado naweza walipa nyote na hata nilipe. I can even pay your MPs. Hawa MPs wenu wenye mko nazo 27 247 naweza walipa wote every month. Pesa yangu naweza walipa every month. Nonsense. Mimi si baba yenu. Naweza lipa hao ma MP wenu wote 247 MPs naweza walipa every month. Mimi si baba yenu. Mimi hata muniitie wachai wa kwenu wote, muwaite, muwaambie, muweke mkutano. I'm unstoppable.
Nini wamefanya?
Si wanashinda hapo wametype sijui nonsense. Mimi si wa kwenyu. Mimi si wa kwenyu mimi. Nonsense.
Nishamaliza huko. Unataka kuosha
Tu mtu aniambia anything.
Ndio maana kuna mende. Ndio maana kuna mende.
Usiwalipe, nilipie school fees basi. Tuma, tuma, nitumie nini nikulipie school fees sahihi. Tuma nini hapa nikiwa hapa live nikulipie hiyo school fees ya 54,000 yenye imekusumbua. 54,000 imekusumbua hadi unakuja kusema hapa nikulipie school fees. Tuma hapa nikulipie hapa. Tuma tukulipie hapa sahi sahi. Tutupe Sunshine. Sunshine amekuwa live na amkuwa huko, mlikuwa kwa Cindy. Sasa hivi ndio mnaniambia ni wa nonsense. Wewe ni mjinga, afadhali mimi ni mjinga niko na pesa. Wewe ni mjinga na huna pesa.
Wewe ni mjinga na una pesa, mimi ni mjinga na niko na pesa. Unafikiri hii life ni yao? Afadhali mimi ni mjinga na niko na pesa. Wewe ni mjinga na una pesa. Ndio tofauti yangu mimi na wewe. Before you see me, you have seen God. Oh. Because mimi na Mungu tuna anyway. Eti mtu anipress na 100K. 100 pop surely. Hii ni kitu ya kupressiwa ama hii ni kitu ya kupewa? Mimi even if I'm, mimi wacha nikwambie. I don't have to be rich to your liking. I have to be rich to my liking. As long as my women don't suffer, as long as my parents are not suffering, as long as I'm not suffering, my kids are not suffering, I'm very rich. And now mind you, I have 3 kids in the US. And ulizie boyfriend wako mwenye ako US ako na watoto wangapi US and how much it costs to raise one kid in the US. Ya kuambia nonsense. Captain, nilipia x-ray ya mbavu 2500. Nitumie nini box nitakulipia. 2500 nitakulipia. Plus the child support. Hawaelewi, hawawezi elewa. Usianze kuandika majina ya child support yenye hawezi elewa. Waachane tu wang'ang'ane na kunitusi hivyo venye wanapenda. Tupe chai. Chai ya nani mnataka? Andika hapo mnataka chai ya nani niwape for free leo. Chai ya nani? Andika hapo niwape chai. Bedhei, nasikia kuwapea chai. Chai ya nani ndio mnataka leo? Na msikuje kunicharge. Unajua shida yenu mnaniambia nipe chai alafu kesho mnaanza kusema oh, captain ni mbaya, anaipisha mtu, aliongea mnataka chai ya nani? Mnataka chai ya nani? Mtype hapo chini chai ya nani? Mnataka ya nani? Chai ya nani ndio mnataka? Chai yangu. Niwape chai yangu. Mimi ni mwenda wa simu. Hey. Niwape chai yangu. Shiki. Type hapo mnataka chai eti yako. Never. Siwezi wapea chai yangu mimi. Mnataka chai ya nani? Kama mnataka chai ya mtu mniambie. Ya Cindy siwezi. Cindy sasa ako na mtu wake. Sasa nimwaripie ndio nini nifaidika na nini? Nyinyi mko na roho mbaya. Cindy ako na mtu wake, wacha focus na mtu wake. Mimi sitaki kuwapea chai ya Cindy. Niwapee chai ya nani? God na whatever, God whatever. Thank you for the roses. Ya Ruth K. Hey, ya Ruth K ni tamu. Usikia venye Mulamwah unajua Mulamwah anachukuanga anafuatanga nini yangu. Mulamwah ni kama anatumianga transcript yangu. Mulamwah anawafanya vibaya. Huh? Peter Kioi is not even my mate. Peter Kioi mtu mwenye hana meno kwa mdomo ni muongelea hata mimi nitakuwa mwendo wa simu. Siwezi ongelea chokora mimi. Msiniambie niongelea chokora. Niwape chai ya nani? Kuwa serious. Niwape chai ya nani? Niwape chai ya nani? Mulamwah achana na yeye. Mulamwah ni konki. Keep supporting Mulamwah by the way. Keep supporting him. Keep supporting Mulamwah. Mulamwah is the best comedian ever in East and Central Africa. Keep supporting Mulamwah in everything he does. Hata kinyamba msupport tu. Keep supporting Mulamwah. Mimi napendanga Mulamwah. Anachelewa na anajua venye anadili na wanawake. Keep supporting Mulamwah. Keep supporting. Mnataka chai ya nani? Ya Opina. Opina ni nani? Mimi siwezi ongelea wanawake. Opina si mwanamke. Siwezi ongelea mwanamke mimi kwa hii life. Sherry, wachana na Sherry. Sherry ni orphan. Achana na yeye. Yako na mama yake peke yake, hana baba. Siwezi muongelea. Koro ni nani? Ah, Koro ni wachana huyo mama. Simuseme ni wape chai poa.
Babe, achana na wao.
Sema ni wape chai poa, wachana na huyo Mwiti. Mwiti anaanga chai. Mwiti is our brother. Babes, Mwiti ni rafiki yetu. Mwiti is our friend. Mwiti siwezi wapea chai yake. Mwiti wachana na yeye. Cindy hapana. Cindy she's living a good life sasa hii ako na bwanake.
We support her, we want to see her happy. Mbona tumharibie? Kioi ni mwenda wazimu. Githaiga. Githaiga is our best friend by the way. Githaiga hata kama anatuongelea vibaya is a master wa chai, lazima wape chai. Githaiga sisi hatuna shida na Githaiga. Githaiga has been there for my wife so many times. Githaiga siwezi muongelea. Githaiga akona ana shida. Marisavi ni mwendo wa simu. Marisavi ni mwendo wa simu. Usiongelee. Marisavi ni mwendo wa simu. Hana mbele wala nyuma. Githaiga hata nani? Marisavi anaweza kuwa hata ni mwanamke. Marisavi anaweza kuwa ni mwanamke na amchui. Marisavi hana mtoto hata wa kusingisiwa. Diki yake watu walisema sijui ni nini. Walisema sijui ni nini, nikaa ni mara ya pusi, sijui ni nini, haeleweki. Huyo Marisavi anaweza kuwa ni mwanamke. Marisavi anaweza kuwa ni mwanamke. Papati ni nini? Papati ni gari ya kwenda wapi? Huyo simpatisika, acha endelee kusingi. Huyu tukimwongelea si hata trend na sisi the whole week. Tukimwongelea hivi sisi ata trend na sisi for the whole week, ataanza kulia hata aposti mtoto wake akiwa OC. Wachana na huyo. Wachana na huyo mwendo wa simu. Papatisi ukimwongelea hivi tu ataanza kuposti mtoto wake akiwa OC, aanze kulia. Ama aposti bibi yake mwenye alikufa 1996. Wachana na huyo. Hatufai kumwongelea mtu kama huyo. Huyo ataanza kuposti hapa wenda zake. Wachana na huyo. Yakasende wa Nyamira, huyo tulimsahau kitambo, hata tutaki kutaja jina yake. Ruto wachana na yeye. Ruto. Mlimchagua nyinyi, ako na 5 years, pambana na yeye. Ni siku hapa mkimchagua Trisha. Trisha wachana akule na matako yake kubwa, aendelee kukula tu mali yake safi. Trisha tu akule na matako yake kubwa. Mimi sitaki kuongelea mambo. Si Trisha aliolewa na Good sama? Wame break up tena. Sitaki kuongelesha.
Hebu nikwambie kitu, kuna kitu nataka kukuambia.
Sitaki kuongelea Trisha. Mnasema nini? Umemute? Nime unmute. Nime unmute basi mniambie. Fungue kamera tuwaone. Mnataka kuona nini? Mnataka kuona kasusu ama? Mnataka kuona dick? Mnataka kuona dick? Mnataka kuona nini? Fungue kamera tuone. Mko na shida. Dirisha ya Trisha. Tinya Trisha. Mimi sipendangi watu wenye wako na matako kubwa. Matako kubwa iko prone to kunuka. Ikinuka sasa nifanye aje? Na mko hapa mnisaidie kuosha. Mimi sipandi. Your family and you of course. My family wako sawa, wamekula, wameshiba, hawana shida. Kesho tuna host some TikTokers huku. So sasa tunachoma nyama, tunachoma nyama tukitayarisha ma TikTokers wa kuja huko kesho. Bibi wangu sasa anarukaruka huku juu, apendi nikiwa live pete. Ako so stressed out. Anafikiri naweza choma. Anarukaruka juu kama chura. Anarukaruka anasema, Captain, aki baby boy usichome, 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 usichome. Hebu tuone. Ndio anarukaruka kama chura sahi. Nipe high five babe. Nakupenda. Nakupenda.
I know what I'm doing. Mimi I'm not new to TikTok. In fact, ni venye huku nipata TikTok, ni venye nilikupata TikTok. Mimi I could have been the owner of TikTok. Sasa ningekuwa na own TikTok. Nitaenda ninunue TikTok US. Alafu I will be the owner of TikTok US. I have enough money to buy that. Nipandishe nipate 50K followers. Ende upandishe na mamako. Ambia mamaka tap tap kabisa, akifika 200K followers akuja kupandisha, utapata 50K followers. Usikuje kuniambia nikupandishe. Uliona mimi ni grow ghost. Kuna grow host hapo wenye wanafanya sijui grow host whatever whatever they call it nonsense. Usikuje kuniletea ujinga hapa. Wow. Sunshine yako wapi? Anapika. Huyu ni wife, anapikanga. Sasa anapika supu na kiongo. Wakisii mnajua supu na kiongo ni nini? Haya. Na Paris yeye amemaliza kufanya kiongo, sasa huyo ndiye anapika supu. Paris alikuwa anapika kiongo, huyo mwingine anapika supu. Kabini nitumie 1 million. Nitakutumia 1 million. Obo kuma, anapika uvukuma, uvusuma. Unaongea ni kama utakufa, mimi sitakufa, utakufa mbele yangu ng'ombe hii. Wewe utakufa, wewe na mama yako mtakufa na baba yako mbele yangu. Hiyo ni ukweli, ng'ombe hii, mchawi wa Kisii wewe. Shindwe katika jina la Yesu. Nakuja kuongea eti unaongea kama sitakufa. Kwani nani alikwambia nitakufa? Wewe ni Mungu mbusi. Nishikie kuota leo. Remi kuja kesho bro tukule nyama. Acha siwezi kushikia leo kuota. Samiri 15K tu inatosha shida zangu. Chill, chill K. I understand, but they have been there before. Me understand, I've been there before. In 2013 nilikuwa nimeparara. Nilikuwa nimeparara, sikuanga na mbele na nyuma, hata sikuwa napatanga ma girlfriends. Girlfriend wangu alikuwa nani tu? Alikuwa anaitwanga Deborah. Huyo demu alinipendanga na shida na ule. Huyo demu alinipendanga bebe. Hey Samira, how are you? I'm very good. Nimekunywa tu pombe ya kawaida Hennessy. Hata situmia pesa mingi, nimetumia tu 15K. Kwa ilikuwa 1 liter. Tuma za maziwa. Kwani tumezaa na wewe mtoto? Mtoto anafaa kunywa maziwa na sijui. Hi Samir, wewe ni Muislamu Samir? Mimi ni Muislamu, utafanya nini sasa? Hai ukoje? Niliwaita kwa balcony mkanilenga. Sophie uko wapi? Uko Nandwa? Uko Nandwa hivi? Sophie uko wapi? Ita Sunshine wasalimie wewe. Ah, kwa nini live yake? Mbona wasalimie? Amewasalimia kutoka kitchen. Samir hujarudi? Hapana, nirudi ndio nifanye nini? Hi Crushi, hi Samir, vipi? Poa. Nitumie saa saba. Ay, kama hujakula saba at midnight, hiyo ni breakfast. Sasa tuko breakfast. Hi Samir, good night Samir, good night precious. Tuma sa account ni kiwatch game. Una watch game gani na mimi ni watch? Cindy ako na Paul. Cindy ametiwa mimba na King Master. Sasa amefura tumbo kama nguruwe. Rudi, nirudi wapi? Niko Maringo we omorogi yoyo enyumeye ano morogi kabisa, shetani mkubwa Mkisii. Unaona Wakisii venye anaandika vibaya. Wakisii wako na wivu, wametumwa ni warogi. Wende murogane na babako na mamako, mbwa wewe. Matako ya mbuzi. Shetani shindwe kabisa kwa jina la Yesu. Mwenda wazimu unakuja kuniandikia kuchinga Mkisii mchinga. Oh, dia ni madini na paka. Hiyo mtaniambia. Yes, watch mtaniambia. Nakupenda vizuri Samir, nakupenda pia mimi. Uko wapi? Niko Kileleshwa, kuja Kileleshwa. Kuja Kileleshwa tukunywe pombe. Fornicator, kama babako na mamako venye walifornicate ndio wakakusaa wewe, umbwa wewe. Unaona venye uko na kichwa mwitu, hata una bahati ya maisha, huwezi pata kazi kwa hii dunia, utadinywa hadi udinywe hadi udinywe ndio udinyike. Mwenda wazimu, uko na kichwa fyetu. Mdomo iko kwa matako badala iko kwa kichwa. Mwenda wazimu, fornicator, mamako na babako ndio fornicators. Nonsense. How is Paris? Huyo si Paris, anaitwa Paris. Paris yako poa, hana neno.
Mimi ni baba wenu hapa D. Oh. Sasa si ukuje, kuja tukunywe pombe. Mbona ukae neiba na ukuje tukunywe pombe? Kuja tukunywe pombe. Kuja kunywa pombe tutakudinya ukilewa. Nyumba yenu ni supu achapu. Baby girl anachelewa. Si niwaambia Sunshine anachelewa. Nyumba yake ni supu, amedecorate kila kitu. Babe, si ulidecorate peke yako? Si ulidecorate nyumba peke yako? Hakuna mtu alimsaidia, alidecorate nyumba peke yake from scratch. I was there. I was there when everything was being decorated. Alidecorate nyumba peke yake from start to finish. Hakuwa ileta mtu mwingine hapa amsaidie. Captain, ile chai ulitupromise. Nitawapea chai ya mara ya Wakisii nao lazima nitawapea. Mara ya Wakisii lazima niwapee chai. Snow White, hello. How you doing baby girl? Umeamka ndio umeamka? Na KTV kikubwa, kwani hamjaijua TV ya baby wangu venye ni kubwa? TV ya baby yangu inatoshana na Peter Kioi. Ukitoa meno ya Peter Kioi. Anyway, tuachie hapo. Ukitoa meno ya Peter Kioi inaweza pasua kioo, inatoshana na Peter Kioi. TV ya pepe wangu inatoshana na Peter Kioi kabisa. Kuja ni promote kwa shop. Ah, ni uko wapi ni kupromote, unauza nini? What are you selling? Nenda kusema, enda kusema kwa Peter Kioi. Huyo fuko, huyo ni fuko. Huyo ni fuko. Kwetu tunawaita nko. Hiyo ni ene nko. Bali matako. Mimi hakuna mrogi mwenye niroga. Kwetu kama warogi wa kwetu Kisii walishindwa, wewe ni wanani sasa unakuja kunitishia? Mimi nimerogwa Not a shop any. Gaki. Hey handsome, hey beautiful. Sijui kwa nini na like. You like it because hata wewe Mungu anakupenda hivyo. Umepata makasi? Oh. Aki usikate hiyo nywele baby girl. Then umekata already? Mapipi wenye niko nao. Huyu amekata nywele bila kumwambia hata akate, amekata nywele yote.
Babe,
Mbona umekata nywele na sijakwambia ukate?
sio nini?
But you look good though.
Sitaka
You look good. Sasa ukikata hivi alafu ukate nywele yako.
Itamea tu bado.
Siwache tu tukutoe.
Babe, mimi ndio. Alafu sasa kufanya vile vitu na pesa.
Usikate hiyo nywele tena. Mwenda wa simu wewe.
Nataka.
Unajua anakata nywele, imagine, na sijamwambia akate nywele. Anakata nywele. Tia anafaa kubomolewa sana, anakata tu nywele na makasi. Mbona? Yataka supu. Anakaa poa na short hair, but nani alimwambia akate? Si aniulizie kwanza. Aniulizie baby, baby, do you want me to cut the hair? Nimwambie yes. From me, whatever that is. Nimesahau kwani? Hapana, nimerudi kwenu. Nimerudi kwenu. Nice captain, night captain, good night Rachel. Uko na vacant iko. Tuna ya account Samir. Tuna ya account ni nini hiyo sijui. Sijui ni nini unaandika. Samir, mambo? Wendy uko aje? Fungua kamera. Nikifungua kamera ufanya nini? Univinye nakutaka. Kama nakutaka mish. Fungua kamera uoye. Tufungue ndio nini ifanyike. Si mnajua venye inaonekana. Salimia Sandra. Sandra ako wapi? Sandra ni hiyo fyatu wa chairman. Siwezi msalimia huyo ni mwenda wa simu. Captain niwekee 100. Alafu fanyie nini? Acha nilale tu nikuote initoke. Lala tu niote ikutoke. Sasa Samir poa. Asinshe hiyo song please. Ah, hii itaisha tu, ingine itakuja. Nisianshish tena. Salimia Sunshine. Sunshine ako poa. Sunshine mambo. Amesema ako poa. Tunaweza nyonga.
Mnaweza nyonga na mimi na Sunshine. Anza kunyongesha. Nitamuita. Akuja apate tunanyonga. Unajua mimi ni kuso wako wali umenitupa walai. Empress Cartel. Kama unajiita Cartel, mimi siwezi kuwa kuso wako. Mimi kama unajiita Cartel, mimi siwezi kuwa kuso wako. Kama wewe ni kuso wangu na unajiita Cartel, hey, never. Mimi si kuso wako. Huyu anajiita Cartel alafu anajiita kuso wangu.
Nimekata nywele.
Babe, mchekelee. Amekata nywele yake akikata hizi matuta. Nitumie 200 ninunue dawa ya dawa kindly. Dawa gani ya kaswende? Dawa ya nini? Siku hizi utupei unga mbona? Nikirudi US nitawapea unga. Kwanza nimetoka kuongea na Lilian leo. Lilian ameambia anarudi full msuka. Bibi wangu ameniambia ameongea na Lilian.
Mbona yenye nimekata inatoshana, ndio nywele inatoshana bado.
Huyu amekata nywele yake, imagine.
Sikujua. Nilimwambia nitamkata mara.
Ni kielele. Give me a high five, baby girl. Hivyo, mtu ukiambia mtu akuwa na kielele, unamwacha, si ndivyo? Samir nakutaka mimi. Unanitaka mimi, ana akikushika atakufinya hiyo makende yako hadi ushangae. Tunanitaka mimi. Naenda US lini? Naenda Tuesday. Tuesday ni lini? Naenda kesho. Kesho ni lini? Naenda kesho kutwa. Kesho kutwa ni lini? Naenda kesho kutwa kutwa kutwa. Kesho kutwa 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 ni lini? Naenda tomorrow. Ndio naenda leo.
Unaenda leo. Kama si leo.
Sasa hapa ni US umbwa. Hapa ni US, hapa tuko US ng'ombe hii. Hata hujui difference ya US na Kenya. Samiri, hebu kuja Uganda wewe.
Cheki.
Nikikuja Uganda wewe unamwaga maji kwa kitanda, nikikuja US kitanda gani tutalalia? Nikikushika tu hivi umemwaga maji kwa kitanda, nisikia nyinyi mnamwaga maji kwa kitanda fiu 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 fiu. Unacheka nini mwendawazimu wewe? Endelea kujikata nywele. Unaringa nini? Naringa kwa sababu mimi ni captain. Wewe unaringa nini wewe? Nani anakuchua mwendo wa simu? Deportee. Yes, deportee, deported. Mwendo wa simu. Nafikiri hata babaka anaweza deportiwa before ni deportiwe mwendo wa simu. Nafikiri mimi ni I can go tell even Trump mwambie nimemsema yeye ni mafi. Nonsense. Mimi deportiwe. Mimi siwezi deportiwa, nonsense. I can never be deported. Mimi si kama wewe. Mimi am a US citizen. Nilizaliwa US. Wewe ulizaliwa wapi ng'ombe hii? Mimi nilizaliwa US. Wewe ulizaliwa wapi? Nonsense. I was born in the US. Wewe ulizaliwa wapi? Mimi nilizaliwa US. Wewe ulizaliwa wapi ng'ombe hii? Ulizaliwa wapi? I'm a US born. I was born in the US ng'ombe hii. Ulizaliwa wapi? Hata unajua venye US passport inaonekana. Mi am here in a tourist visa. Afadhali ungenichomea, ungeniambia nitakuwa deported kutoka Kenya. Lakini usiniambie nikuwe deported kutoka kwa nchi yangu ng'ombe hii. Me, I was born in the US ng'ombe hii. Ni akili ndio una na taarifa. Mi naweza kuwa deported from Kenya but I can never be deported from the US. Si nilizaliwa US ng'ombe hii. Babaka akidinyana na mamako huku Kenya, mimi babangu alikuwa anadinyana na mamangu US. Ng'ombe hii. Eti niripotiwe kutoka US. Afadhali mniripoti kutoka huko kwa sababu here on a US visa. Nimekuja hapa actually hii visa yangu ni expire on the 27th of May and I'm here to stay. Nonsense. Eti niripotiwe kutoka US. Wewe na babako na mamako mnaweza ripotiwa kutoka US. Me, I was born in the US. I'm a US citizen. Ng'ombe hii. Nonsense. Na hii accent ya. Na hii accent imagine. Lakini wewe una passport ya US. Inauma. Enye hiyo inaweza uma vibaya sana. Imagine niko na accent hii bado nilizaliwa US na wewe kusaliwa US na una accent na uko Kenya bado unakula maharawe. Hiyo inaweza uma sana. Na uko hapo unani watch of all the things. Uko hapo unani watch. Mi sina stress, wewe uko na stress. You are stressed out, nitarudi lini US? Na mimi sina stress, nitarudi lini US? Hata sitaki kurudi US but hey, sina hamu ya kurudi US. I don't like US. Sina hata haja ya kurudi US. Niko hapa tu. Sina hamu, sina hata radha.
Na nikwambia I have the best job in the US. Wacha nikwambie, I have one. Mimi niko na kazi mzuri. Niko na kazi yenye hata babaka haizi, hata akienda US for the next 10 years ama 50 years hawezi kuwa na hiyo kazi. Lakini sina hamu ya kurudi US. Na wewe uko hapo tu unazurura zurura hapo ukicomment huko uchinga. You will never have what I have. Kitu yenye utakuwa nayo ni papaka akikudinya kwa mdomo, ng'ombe hii mchinga. Mimi I'm not like you. I was born different. I was born different, ng'ombe hii. I was born different. Huwezi niambia anything. There's nothing you can tell me. Mimi hakuna kitu yenye unaweza niambia, hakuna mwendawazimu yeyote anaweza niambia anything, akuwe Poskani, akuwe Mwitie, akuwe Marisafi, akuwe Chupikitenge. There's nobody who can tell me anything. Me, I was born different. They don't know me and they will never know me. I'm unstoppable. Wamejaribu nini? Nini hawajajaribu alafu? Nothing. Winnie, Winnie venye unakaa hivyo kama maiti. You are here typing nonsense. Na hiyo level 26 unafikiria sasa you are a gifter. Enda udinywa wewe mkundu, mbuzi, kibitilini, nonsense. Hiyo level 26 inakudanganya unakuja kutype hivyo ujinga. Enda ufungue live yako uongee huko mjinga. Mwendo wa simu. If you see that atablokiwa, ameblokiwa already, nonsense. Very stupid human being. Mwenye ana akili anafikiria anakuja kutype hivyo ujinga. Na akili yako ndogo na kisonono yako. Nanuka kuma kama mwenda wa simu wewe. Matafaka. Ona uko pita, niko pita kwa sababu mamaka alidinya babako na akakusaa wewe. Akasaa wewe mwenye una akili. Afadhali angemwaga nje. Nonsense. Sasa wa mpita. Mbona mtu kama wewe ukasaliwa? Afadhali angemwaga nje. Nonsense. Uniongelesha. Lakini life inanga balance. Life inanga balance. Imagine I'm here drinking, nimekuwa mlevi na kuna watu wenye wananiwatch, they are judging me on comment section. If I ignore them, if I don't read their comments, they will like, they have never existed. But let me do that today. Punguza hasira. Hasira mimi sina, nikuwe na hasira gani? Na I have two wives wenye wana, mwingine ananishika makende, mwingine ananishika, hey we, wachana na mimi. Pole basi, mimi usiniambie pole. I'm okay. I don't need your pole or whatever you call it. Yeah, I'm very okay. Sinanga stress. Venye tu naamuanga kuwapeanga show once in a while. Sinanga stress mimi. I have the most beautiful women that you can get on this world. Kwanza mahali bibi yangu peke yake anakaa, ukiangalia tu hivi stress inakaa. Ukiona my second wife anakaa, ai, Mungu wangu. Mungu wangu. Hata mimi nikiona Peter Kioi ameshikwa na kifafa, I understand. Kwa yeye na bibi yake by the way wanaweza kuja tuwapee kazi kama maid. Ukiona Peter Kioi mwambie tu, we are looking for a maid. Kwanza yeye atakuwa watch, bibi yake akuwe maid. Mwambie Peter Kioi tunatafuta watu wa kazi na tumemuwapea wewe. Yeye akuja kuwe watch, lakini hiyo meno yake lazima tu fix hiyo meno kwa itashtua wageni wangu. Hiyo meno yake itashtua wageni wangu. So yeye bibi yake akuwe maid wangu wa bibi yangu, alafu Peter Kioi atakuwa watch. Lakini lazima hiyo meno yake tu fix kwanza, tutaenda tu fix hiyo meno yake kwa itashtua wageni wangu. Sitaki meno yake ishtue wageni wangu mimi.
At least akuwe na kazi. Unajua ako so obsessed. Ako so obsessed. Aliwaletea story sijui, akakuja na story sijui ya Suchu kutoka Kisii mwenye hakulipa 5K, akasema ni Paris ndiye hakulipa 5K. Mara akakuja na story ya Msudi, mara akakuja na story ya Potion, mara akakuja sijui story ya Maria, mara akakuja na story sijui ya nani. Sasa amekuja sijui na story ya nini. Kesho atakuja na story ya nini. Kesho ataoa bibi yake akuja aseme mimi ndio nimeoa bibi yake. Kesho ataoa wazazi wake aseme mimi ndio nimeoa wazazi wake. Hana mbele wala nyuma, asishiki. Yaani mwendo wa simu. Mwambie tu tumempea kazi willingly. Akuja akuwe watch, bibi yake akuwe maid. Tutawalipa vizuri. Bibi yake tutamlipa 15K na yeye tutamlipa 10K. Akuje tu tumpe kazi because we are actually right now we are actually looking for I'm looking for two watu wawili wa kazi wa nyumba. Mother wife is moving, ana move. Anakuja kwa Kileleshwa, anataka mtu. Bibi wangu anataka mtu mwenye alikuwa hapa kwa anafanya kazi, nilimtoa mbio sana. So tunatafuta mtu mwingine. Alafu tunataka watch. Tunataka watch pia. So Peter Kioi yeye tumeshampea kazi ya watch. Tutamlipa vizuri 10K. Yeah, na hiyo meno yake mbaya, more than 10K itakuwa tunamsaidia. 10K. Akunywe pombe hapa kwa gate. Sitamkataza kukunywa pombe. As long as afungue gate. Akunywe tu pombe the whole day akifunguanga gate. Siwezi mkataza. As long as akunywe afungue gate. As long as asikose kufungua gate. Anawapea motion kutoka kwa gate akifunguanga gate. Because ananga kazi Nairobi. Yeah. That's how we do it, man. We support each other. Kazi nitampea nayo, sikatai. Akuja atoe hiyo meno yake ya fuko huko nje, lakini nitafanya kitu. Nitaenda nitapigia simu Sherry nimuulizie alifix wake meno yake kwa ilikuwa inafanana na Peter Kioi. Mali alifix, tuende tufix ya Peter Kioi huko. Tuende huko tutafanya hivyo, tutafix hiyo meno. Nitapigia Sherry nimuulizie mali alifix meno yake kwa sababu inafanana na Peter Kioi. Tufix na Peter Kioi huko alafu tumlete kwa afanye kazi ya watchman. There's nothing he can do other than being a watchman. Enjoy yourselves. Mimi nimejienjoy to the fullest. Kesho kwanza tuko na wageni huku by the way. Kesho tuko na wageni huku. Me have enjoyed myself to the fullest. Nani ataniona nikijienjoy? Kwani ulimi yako ni nzito aje? Ulimi yangu ni nzito kama ya mamako. Unaona venye mamako kuna ulimi mzito? Mimi na yeye same WhatsApp group. Mwenda wa simu. Sasa mimi nakudai. Sichukujui, ningekuwa hata mimi nakudai Cindy. Cindy wewe ni nani nikudai? Nakudai hata mimi. Mama sasa wanateseka huku. Hakuna mama Peter Kioi na hao wengine ndio wanateseka huku. I'm here, Cindy. Okay, Cindy, how are you? Hi handsome. Hi Helen Cutie. Chini. Mimi nataka 1K. 1K peke yake itakusaidia na nini? Ulirudi US? Mimi hapana, mimi siwezi rudi US. Mimi niko Kenya. Sunshine ako wapi? Ako huku anapika. Speakering time. Sisi tunakulanga 3 am, tunamkanga 2 pm. Tuko almost. Sio tulalangi until like 8 am, alafu tunamkanga 2, 3 pm, 4 pm. Njoo wasalimie people, wanataka wasalimie. Njoo wasalimie. Kichina kuma. Salimie. Mwambie mambo.
Hi guys.
How you guys doing? Mbe mambo?
Hi.
Naongea.
Tumelose track ya kulala. Tunalalanga the tomorrow.
Sisi hatujailala the same day by the way. Sisi tunalalanga tomorrow.
Unajua tunafaa tufanye aje? Tuzime simu. That is from tomorrow. We switch off our phones. We take a shower by 9. Kwe kwa bed.
Hii itawaka. Kwanza wewe ndio utakuwa uko hapa. Huyu ndiye alalangi by the way.
No.
Huyu ndiye anarukaruka kwa bed, hatuwezi lala. Before alale hakuna mtu anaweza lala. She's very entitled. Mnasikianga anawaambianga she's a baby girl. Nyinyi mnafikianga ni uongo. She's a baby girl. Huyu lazima umpembeleze ndiye alale. Bila kumpembeleza hawezi lala. Namshika kama mtoto mdogo ninampembeleza. Hadi sometimes nambeba kwa mgongo ndiye analala. Huyu ni baby girl. Mnafikirianga anasema yeye ni baby girl, mnafikirianga ni uongo. It's something real. Nampembeleza kwa mgongo ndiye alale.
Unachuma.
Hata ulishatura si ukweli. Huyu bila kumbeba kwa mgongo hawezi lala. Unasikia sasa anaongea hivi. Si umetoka kulala hapa kwa mkono wangu. Umelala for how many hours kwa mkono wangu?
But it feels good to sleep on your hands.
Nimekushika for how long? Umelala kwa mkono wangu for how long?
Around 1 hour.
1 hour unadanganya. 2 hours. Nimetoka kwa mkono wangu karibu ikue ice.
Nakuhurumianga by the way.
Unashika nee wewe. Haujuangi wewe.
By the way, nilala aje hapo kwa juu yako?
Huyu analala kama mtoto. Na venye anasema yeye ni baby girl, analala kama baby girl. Unashika hadi mkono inaganda lakini huwezi achilia. Usi amelala. Ukiachilia anaamka. Unang'ang'ana na mkono imeganda. Unang'ang'ana naye hadi inakuwa ice. Hey, wewe. Mapenzi. Sidanganywe hapo nje. Pia yeye mimba atulie. Huyo ametulia.
Hata na mimba siwezi tulia.
Huyo ametulianga hata. Mnamuonanga siku hizi akirukaruka. Simempegi aingie live, ameingia live leo. Huyo anaanga maneno. Alitulianga kitambo. Huyo alitulianga kitambo.
Being a baby girl si kutulia. Just
Huyo ako spoiled. She's spoiled. She's a spoiled young girl. Ako spoiled. Paris. Paris, she's so quiet, she's loving. Huyu ananga maneno mingi. Mwenye vituko ni huyu baby girl wenu. Hey! Paris ananga maneno mingi. Paris, she's easy to get along. But baby girl wenu anataka apembelezwe every minute. Nimuongeleshe hivi nimwambie kuja hapa. Nasema, why you shouting at me? Why you shouting at me? You are shouting at me, daddy.
babe unachoma.
Si ni ukweli? Si hivyo ndio nafanya, hivyo ndio ananifanya. Nikiongea, why you shouting at me? Daddy, why you shouting at me? I don't like it when you shout at me. Sasa lazima tena niende nimpembeleze nimwambie I'm sorry, I didn't mean to shout at you. Calm down. Ako na ma feelings kama sote.
Kama unanichomea.
Si ni ukweli uko hivyo? But tunataka watatu, hapana.
Bora kifua tusisumbuanie.
Sasa ukiwa watatu utakuwa yatima. Kosi ako juu yangu. Hatoki. Tukiingia tu kwa nyumba amelala kwangu. Kama leo tumeingia kwa nyumba tu hivi amelala kwa kifua yangu for like 3 hours. Na amelala ile fofofo. Na nimemshika, unajua kanatoshea kwa mkono yangu kama mtoto mdogo. Amelala yake yote. Tuwaone hapana, tuone sisi. Eti hilo liwacha hey.
Na Paris ananga mambo mengi. Paris she's cute and perfect and nice and gone. But huyu ni baby.
So me I'm stubborn.
Huyu she's a baby girl. Venye anasemanga yeye ni baby girl. Hivyo venye mnasikianga mnafikirianga ni uongo. But then mnafikirianga eti oh, hiyo ni kitu anasemanga. It's a fantasy. Huyu hata kukula lazima umpembeleze. Anapika alafu lazima umpembeleze akule. Sasa lazima nianze kumpembeleza baby akikula. Kula tu kwa sababu you need to eat.
Na kama hujani candle siwezi lala.
Kwa kitanda lazima ni mkado, nimshikilie kabisa. Nisipomshikilia haizi lala. Hey. Mimi sijaona dem mwenye demanding hivyo.
Sijuzi nililia.
Na analia, yani ukimwongelesha tu vidogo tu amelia. Hata mnacheza tu mchezo hivi amelia. Analia, analia all the time analia. Sasa mimi imekuwa tu kazi yangu ni kupembeleza, kupembeleza, kupembeleza. Juzi mimi na nani tulikuwa tumelewa, tunaenda kumprank akiwa live. Kazi yake ilikuwa tu ni aonje hiyo mchele, asikie iko na chumvi, ateme chini, aseme oh iko na chumvi, tuende tumpikie. Na sisi ndio tumempikia sisi. Akaanza kulia, imagine. Akapea Peter Kioi content. Alianza kulia, juzi tu alianza kulia. Akapea Peter Kioi content. Eh? Na tulikuwa tunamprank, alikuwa anafaa tu aonje tu mchele tu aseme oh it's so salty, tuende tumpikie ingine. Cause nilikuwa nimefuck up. Mimi ndio nilikuwa napika mchele ikakuwa salty, yeye alikuwa live. Hey! Baby girl anaanza kulia ile ilibidi nikuje nimpembeleze, nimshike, nimwambie calm down baby, I love you. Do not cry. Nimekukosea nini? Calm down. Hey. Hiyo baby girl imezidi. Meno ya Kioi ina
Hadi mkatolewa wimbo.
Wimbo lazima tutolewe kwani
Sisi ndo wale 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 wale.
Kwani unafaa nani atolewe wimbo? Meno ya Kioi inakaa ya Sheri. Ya Sheri ilikuwa inafanana ya Peter Kioi before aweke hizo ma bracelets. Ilikuwa inafanana, so ndio maana nilisema nitampigia simu. Sheri ni rafiki yangu, nitampigia simu nimuulizie aliweka wango nichukue Peter Kioi huko. Sheri, she's a good friend of mine. I will ask her. I will ask her. Meno yake ilikuwa inafanana kabisa, ilikuwa identical. Nitamuulizia Sheri, msijali. You don't have to ask her. I will ask her on your behalf. Sikuwa zinafanana kabisa. Ni pacha watoke nitoke. Ni pacha watoke nitoke. Amulali hapana, sisi tunalalanga 4 am. Chui ako wapi? Chui tumekuwa tukikunywa na yeye. Si ako na ma feelings. Apendangi nikiwa live. Shirley akupendi. Nani alikwambia ni nampenda? Hatupendani lakini ni marafiki. Sisi ni marafiki wazuri. Hatupendani lakini sisi ni marafiki wazuri. Ng'ombe hii. Nani alikwambia tunapendana?
Baby, look, nimepata.
Sikusema tunapendana. Nilisema we are good friends. Kwani good friends you have to like each other? We are good friends. Wewe muulizia aseme mimi ni good friend wake. We are good friends. Wanakuona, imagine. Ndio akupendi. Nani alikwambia anipendi? Uliingia kwa akili yako ukaona anipendi? Bruce wewe.
Influential players off. Oh, those influential players are now off.
Kwani kuna game ya nani?
So to go to extra time.
Barcelona na Real Madrid.
I me, I'm always behind Real Madrid.
Ioneshani network.
I've never supported Barcelona in my whole life.
Deal with him this time. Russell.
But Real Madrid ni hao wa white.
By Haaland. To play that actually, because Haaland goes again.
Hii ni Crystal Palace na
But those sort of things are happening.
Aston Villa.
how?
Sio iliisha already.
Passes, scuff shots, bombing balls in the box, not really converted.
Sasa Captain Mama Big 3, how are you?
You almost got him too hard.
How are you? Niko kwa guest expert Boss Ready Kayla, siwajui mimi, ningekuwa na wajua ningewapandisha. Siwajui. I don't know you guys. Sitaki niwapandisha alafu we have an awkward moment together. Siwajui. Samira uko bado huko ya? Nilikuwa nafaa nikuwe wapi? Mariam, hi. Mariam, how are you? Hey, Mariam ako level 25. Mariam, ulikuwa na gift nani ukafika level 25?
Away by Baleba. Kudus has to a worthy one as well.
Nipandishe pia mimi. Okay, wacha nikupandishe utuambie unataka nini.
Miriam, Panda, Panda.
Oh my God. Hi Sammir.
How you doing, baby girl?
How are you?
I'm good. How are you?
Hey, let me follow you.
Na hujanifollow na nilikupandisha?
Nilikuwa tunakusalimia. Nilikuwa nakusalimia. I'm sorry.
Ah, it's okay. Uko wapi?
Mimi niko Mombasa.
Mombasa wapi?
Diani.
Uko vacation kwani? Ama huko ndio unaishi?
No, huku ni home.
Huko ni home?
Yeah, mi ni Mswahili. I'm a Digo.
Okay, tuna come next week. So utatu host.
For real?
Tuna come next week. Tuta come next week. Utatu host.
Eh, sisi si wenyewe tuna nini?
Okay, tunatoka huko on Tuesday.
Tunakaa kwa nyumba ya kurent.
Okay. Basi utatuonyesha places za kukaa ama place ya kukula food.
Eh, nizawaonyesha.
Mimi nataka kukula food ya Waswahili. Waswahili. Tunaweza kula food ya Waswahili.
Si tunaweza kupikia. Mi mwenyewe hata naweza kupikia. My mom pia anajua ako na hoteli anapika.
Okay, I will let you know, but tunakama on Tuesday, tunakama on Tuesday, tunafika usiku but on Wednesday tunaweza kutana.
Pale msikiti Nuru. For real?
Yeah.
I wanna enjoy.
Sikudanganyi na kama mimi na Hana na Paris.
Wow, karibu. Tunawakaribisha Aki.
Okay, asante. Tutaonana.
Sawa. Thanks for helping me.
Okay, good night.
Same.
Kumbe tumepata mahali tunaenda kukula chakula wa Waswahili. Hey. Hey, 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 hey. Wenye wivu wajinyonge, sisi tunapikiwa chakula ya Waswahili. Wenye wivu mtajinyonga wapi tukikula chakula ya Waswahili?
Swaying shoulders and hips, shoulders and hips.
No, ni Tuesday. Tunakam Tuesday. So Tuesday, whatever Tuesday it is. Leo ni lini? Leo ni Sunday ama ni leo ni Sunday. So tunakuja Tuesday. Tunakam Tuesday.
Wouldn't you, in that position of late? I mean, there's been a switch up today, but on the whole, they've both started quite frequently, Vite and Mitoma.
Tujinyonge sasa. Mjinyonge kabisa. Welcome. Tunakam Tuesday. Tunakam Tuesday. Yao Premium. Tunarudi na ndege on Sunday because we have a function on Kisumu. So tunarudi tukienda Kisumu. Hana kuna function on Kisumu anaenda kuattend on Sunday, so we have to be there on Sunday, so we have to be there due to public demand. Tutakuwa Kisumu on Sunday.
The offside to me. And the slow motion
Hello my fans, hello, how are you?
for me.
Peki uko fans wani hapa?
Like you said, Phil, there's an injury issue or a clash of heads there or a boot to the head.
Hey Kapi, niko poa, mambo?
It's not on that you have to play on, and Lewis Dunk really firmly making that point to the referee.
Ameenda wapi?
Nani?
Baby girl.
Uko bedroom.
Well, it is part of the protocols and part of the procedures that the
Anafanya nini? Simeshika ama ako live?
Nimelala.
PGMOL ask of their
Huyu mwana amelala?
down.
Ako live.
And we know that it is
Haiko live.
Hebu angalia.
an area of some debate.
Ha?
It's only a
Haiko live.
Uko sure?
matter of time, really, Phil, before someone does get injured in an offside situation.
Acha nitoke live mimi. Guys, thank you.
Not this time.
Thank you guys. Have a good night. Wacha nikule. Wacha nikule. Tuongee baadaye. Tuongee baadaye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.